Lugano Kusiluka ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Leo tuko katika kampasi ya Chuo Kikuu cha Dodoma iliyopo mkoani Njombe na mjini Njombe, ambayo inajengwa kwa ufadhili wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, ambao ni mradi ambao serikali iliamua kufanya maboresho makubwa ya miundombinu katika vyuo vikuu vya umma nchini Tanzania, na mojawapo ya maboresho hayo ni kuhakikisha kwamba kila chuo kikuu cha umma nchini Tanzania kina kampasi nyingine katika mikoa ambayo ilikuwa haina vyuo vikuu. Na bahati nzuri sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tulipewa fursa ambayo ni fursa nzuri na adimu ya kujenga kampasi ya Chuo Kikuu cha Dodoma hapa mjini Njombe. Na mshauri mwelekezi wetu anaitwa YNP Architects, ni wa muda mrefu anajulikana nchini hapa na mkandarasi jengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja, kwanza kuna jengo la utawala, kuna jengo la taaluma, kuna maabara pamoja na karakana, kuna cafeteria, kuna hostel za wanafunzi, kuna dispensary. Na hii ni awamu ya kwanza ya mradi huu, na tunategemea kwamba kufika mwezi Mei kama ambavyo tumekubaliana na mkandarasi na mshauri mwelekezi kwamba mradi huu utatakiwa kuwa tayari. Na leo tuko hapa Njombe ikiwa ni sehemu ya kuendelea kukagua maendeleo ambayo yamefanyika kwenye ujenzi wa mradi huu. Kwa ujumla, tunayo imani kwamba mradi utakamilika ndani ya muda, kwa sababu miundombinu mingi ambayo inajengwa iko zaidi ya asilimia 55 kwenda 60, na tunadhani ni hatua ambayo inaridhisha kwa sasa tukilinganisha pia na miundombinu sehemu nyingine. Bahati nzuri ni kwamba mkandarasi na mshauri mwelekezi ambao wanashughulikia majengo katika kampasi hii, tunao tena pale kampasi kuu ambako kuna majengo kwa ajili ya madarasa, ni majengo makubwa pia, na hatua ambayo imefikiwa ni ya kuridhisha, na kwa sababu hiyo tuna imani kwamba hata hapa tuta option. Hatuna kuchagua, kwa sababu miradi hii ambayo serikali imefadhili kupitia support ya wadau wa maendeleo ikiwa ni Benki ya Dunia, ni kwamba lazima iwe imekamilika kabla ya mwisho wa mwezi wa 6. Na baada ya hapo kutakuwa kuna hela nyingine ambayo itatolewa kwa ajili ya mradi huu. Na kwa sababu hiyo, toka tunaanza, kila mmoja aliambiwa kwa msisitizo kwamba kama umeingia kwenye kushughulikia mradi huu, ikiwa ni pamoja na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, alafu mshauri mwelekezi pamoja na mkandarasi, kwamba ni lazima miundombinu hii ikamilike kabla ya mwisho wa mwezi Juni, na tumejipanga kufanya hivyo. Tayari sisi tumeshaanza kununua vifaa kwa ajili ya matumizi katika kampasi hii. Tayari magodoro tumeshanunua, tayari tumeshaweka oda ambayo iko katika hatua za mwisho kwa ajili ya samani za kwenye madarasa, za kwenye hostel, za kwenye jengo la utawala, na tunafuatilia vinaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba mradi utakamilika ndani ya muda, na mojawapo ya mazungumzo ambayo tumekuwa tunayafanya sasa ni kutoa maelekezo kwa mshauri mwelekezi pamoja na mkandarasi. Tutakiwe kupoteza hizi fedha kwa sababu tukifika mwisho wa mwezi Juni, maanake ni kwamba hakutakuwa na fedha nyingine, na serikali yetu ambayo ilifanya kazi kubwa ya kupata hizi fedha nadhani haitatuelewa sisi wote. Na mimi kama makamu mkuu wa chuo nafikiri ndio nitakuwa wa kwanza kuhojiwa, na nimetamani nisihojiwe, na watu wangu wote wanajua kwamba sitamani kuhojiwa kwa sababu hiyo, kwa sababu uwezo tunao na hatuna sababu ya kushindwa, kwa sababu muda mrefu tumekuwa tukitafuta rasilimali na rasilimali hizo serikali imeziona na ikatuletea fedha za kutosha kwa ajili ya kumaliza kila mradi, na kwa sababu hiyo ni lazima tumalize, hatuna sababu ya kutomaliza. Kwa hiyo mimi nina imani na tunaendelea kufuatiliana na wakandarasi na mshauri mwelekezi ili tumalize hii miradi ndani ya muda. Kwa muda mrefu wakandarasi wazawa wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna miradi ya kutekeleza, na serikali ilijua hiyo.
na ikasema kwamba sawa, sasa sisi tunaleta fedha na miradi watumie hizi fursa, imeendelea kuongezeka na serikali imeliona hivyo na imeliona hilo, na haya yote ni matayarisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wa Tanzania wanapata elimu kwa ukaribu zaidi, na ambao mmekuwa mkifuatilia, na imani wote tumekuwa tunafuatilia. Hata katika bunge lililopita kulikuwa na kelele nyingi kuhusu fursa za elimu kuwa karibu na wananchi sehemu mbalimbali, na kwa kweli tunaipongeza serikali kwa kuelewa na kusikia maoni ya wawakilishi wa wananchi wa Tanzania na ikatafuta fedha kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijana wetu watapata urahisi zaidi wa kupata elimu. Na jambo jingine ni kwamba kila mahali ambapo miradi hii ndani miradi ya miundombinu imejengwa ndani ya mradi huu, aina ya programu zinazoendeshwa zinatakiwa ziakisi shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo husika. Na sisi huku Njombe kama mnavyofahamu, huu ni ukanda wa kilimo. Sasa hivi kilimo cha maparachichi au dhahabu ya kijani iko juu sana huku Njombe na ukanda wa nyanda za juu kusini kwa ujumla wake. Mnaona hapa tumezungukwa na misitu inayo ni rasilimali kubwa, lakini mazao mengine ya kilimo yako huku Njombe, na kwa hiyo tunatamani kuona kwamba sio kilimo tu, lakini kilimo biashara ndio msingi. Nchi hii imeonyesha uwezo wa kuzalisha chakula zaidi ya mahitaji na kuziuzia nchi jirani, na tunatamani kwamba kwenye eneo hilo tusirudi nyuma hata kidogo. Lakini pia mkoa wa Njombe na mikoa ya jirani kuna shughuli zingine ambazo zinafanyika ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa madini. Kwa mfano wilaya ya Ludewa ambayo ni sehemu ya mkoa wa Njombe kuna madini, kuna makaa ya mawe, kuna madini ya chuma, na taarifa ambazo tumezipata kutoka uongozi wa mkoa ni kwamba wawekezaji kwenye maeneo hayo wamepatikana. Katika program ambazo tutaziwasilisha kesho kwenye kamati ya ushauri ya maendeleo ya mkoa ni pamoja na program ambazo zitatoa wataalam katika ngazi ya ambao wamejifunza mafunzo ya amali ili waweze kuhudumia viwanda vya madini, viwanda vya makaa ya mawe. Tunatamani vijana walioko ukanda huu na vijana wengine wa Kitanzania wasiendelee kulalamika kwamba kazi hazipo. Kwa hiyo aina ya program ambayo tunataka kuzianza katika kampasi hii ni zile ambazo zitawafanya vijana wawe na kazi za kufanya kwenye kilimo, kwenye misitu, kwenye uvuvi, kwa sababu mnafahamu tuna Ziwa Nyasa na sehemu kubwa ya Ziwa Nyasa iko ndani ya mkoa wa Njombe, na tunatamani kuwe na matumizi mazuri ya rasilimali za maji ikiwa ni pamoja na samaki. Kusema ukweli, ukilinganisha na ziwa labda Victoria na ziwa Tanganyika, bado Ziwa Nyasa nafikiri hatujachukua zile rasilimali zake vizuri, na tunatamani kwamba uzoefu ulioko ndani ya nchi, kwa mfano mnafahamu kwamba ziwa Victoria Tanzania tunajua vijana wengi sasa hivi wanatumia sana mtandao. Tunatamani mtandao huu wanaotumia utumike zaidi kwenye kuboresha hali zao za maisha na uchumi wa maeneo haya, lakini na uchumi wa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na sisi ambao tuko kwenye vyuo vikuu kwa muda mrefu tunaona kwamba uwekezaji huu ni mkubwa na unatija sana, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania hawakosi fursa za kusoma, na kwa hiyo wanashiriki kwenye maendeleo ya nchi yao. Lakini pamoja na masomo yale ya darasani, watu watapata diploma na tutakuwa na program nyingi zaidi za diploma, alafu baadaye tutaendelea kuingiza za degree kulingana na mahitaji. Tunatamani hata wale ambao hawatakuwa na nafasi ya kukaa kwenye darasa wakitaka kupata diploma katika maeneo ambayo uongozi wa mkoa na wananchi wataonyesha kwamba wana mahitaji, tunatengeneza kozi fupi ili waweze pia kujifunza. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Dickson Mwipopo, mkurugenzi wa Dimetocasa Real Hope Limited. Ni kweli kama maswali ambayo nimeulizwa hapo Mradi wetu unatakiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 5, na mimi niwahakikishie majengo yote tarehe 30 mwezi wa 5 yatakamilika kama mkataba unavyosema. Ni nini tunataka tufanye ili tufikie kwenye hilo lengo? Tunataka tufikie kwenye hilo lengo, tutaweka manpower kubwa kwa maana ya kufanya kazi usiku na mchana ili mwisho wa siku tuweze kufikia target ambayo tuko nyuma. Na hili ni watoe wasiwasi waandishi wa habari. Mimi kama mzawa sitaki kuwafelisha. Hili ni la kwetu na ni lazima tulifanye kwa sababu ni manufaa kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya Watanzania wote.
Inaonekana kwamba kumekuwa na kuna muda ambao kumekuwa na delay kwenda na ule muda ulio. Tatizo lilikuwa
Matatizo kama hayo yaliyotokea, kuna wakati unajua mchanga hapa sisi tunachukua Makambako kilomita 78 kwenda na kurudi kilomita 160 na kitu, lakini wakati huo nondo na nini kokoto tunachukua Iringa Isimani ambao almost kilomita 300 na kitu, lakini hayo mara kwanza hatukuwa tumeingiza kwenye mpango kazi. Tulijua tutapata kwenye huu mkoa kwa sababu ni mkoa wa Njombe ni mkubwa, lakini mwisho wa siku hatukupata. Lakini sasa kwa sababu tumeshajua hivi vitu vinapatikana wapi, nina imani hivyo vinatoa sasa ile delay ya ufanyaji wa kazi. Ninafikiri swali lako madam, ninakubali. Inawezekana wakati fulani kwa sababu sio muda wote unakuwepo site, na ukiwepo hapa site kila siku, kuna wakati inawezekana unaweza hata usiwalipe mishahara kwa sababu unaweza ukadelay kazi huku pia usipate malipo na watu wasipate mishahara. Kwa wakati mwingine tunatafuta njia nyingine ya kutafuta pesa ili kwa ajili ya kudeliver kwenye kwa vimefungwa. Kwa hilo pia na lenyewe limekuwa ni tatizo. Lakini akaniuliza hapa issue ya wafanyakazi. Mimi ni waase tu vijana wenzangu. Tukipewa fursa tuzitumie, lakini tukipewa kazi tufanye. Tumekuwa wavivu kidogo. Tunajifunza tunapokuwa tunatembea kwenda kwenye nchi za wenzetu. Wenzetu tunaona wanavyofanya kazi, wanafanya kazi usiku na mchana na hawawi na muda wa kupoteza. Lakini sisi tuna muda mwingi sana wa kupoteza na tuna muda mwingi sana wa kulalamika. Lakini ajira zipo. Hizi ajira ambazo serikali wametupa ndio ajira zinazofaa na ndio ajira hizi. Sasa wewe unataka tu kwa sababu engineer unataka kuajiriwe uende kule ukafanye kazi, lakini hutaki kufanya kazi huku kwa watu binafsi wakati na wao wanalipa. Kwa hiyo tuone hii pia ni fursa kwa vijana wenzetu, lakini ukipata fursa pia itumie. Itumie kwa nini? Shinda kazini, panga progress zako vizuri, lakini pale ambapo unaona kabisa tunaweza unataka kuanguka, panga vizuri zaidi ili uweze kumove kwenda mbele. Tusirudi nyuma, tuangalie mbele ili mwisho wa siku kama Watanzania tuonekane tunaweza. Na mimi bado niendelee kusema vijana wa Kitanzania tunaweza tukiamua. Kama mimi nishaamua na naamini naweza. Tarehe 30 mwezi wa 5 nitajitahidi, hapa nitakuwa nimemaliza hizi kazi.
Mkandarasi umepanga vizuri na umesema unatakiwa upange utekeleze. Umepanga tarehe 30 unakamilisha, lakini kuna material ambazo unazihitaji kupata alafu na hawajakwambia ni lini watakupa hizo material. What if wakikukabidhi tarehe 6, amini mwezi wa 6?
Issue ya bati ni kweli inaweza ikawa inaleta shida, lakini bati haizuii mimi kuendelea na kazi nyingine. Bati inazuia tu kuendelea kama na skimming au rangi. Lakini ninaamini kwa maelekezo ambayo nimepewa na viongozi leo, na mimi nitajitahidi sasa kwenda kufuatilia kwa ukaribu na kwenda physical ili kwa ajili ya kuenda kupata bati mapema. Na ni kweli hilo kidogo limekuwa ni kizungumkuti kwa sababu bati kama hizi hapa ambazo tumepiga kwenye jengo ambalo liko mbele yetu, nafikiri zimepatikana ndani ya siku 63. Kitu ambacho kimsingi ukiangalia pia nayo ni progress kubwa ambayo tumerudisha nyuma. Sasa ninafikiria kwenda kuweka kambi huko kwa ajili ya kupata hizo bati. Tutaweka kijana ambaye ataweka kambi pale kwa ajili ya kupata hizo bati mapema, lakini ni kuhakikishie tu kama vitu hivyo vitafika, kwa sababu kama aluminium zipo tayari, vioo viko tayari, vifaa vya plumbing kwa maana ya upande wa maji na masinki ya vyoo, vyote hivyo vipo tayari. Ni kuvileta tu hapo kwa sababu hatujapata store, lakini viko store pale Kibaha. Kwa naamini ninaposema tutamaliza muda mradi huu kwa wakati kama mkataba unavyosema, naamini kwa sababu vifaa vipo vingi, kasoro tu hizo bati ambazo tunategemea kuzichukua kwa mtu.
Kwa majina naitwa Architect Amri Hussein kutoka kampuni ya YNP Tanzania Limited ambayo ni msimamizi kiongozi katika ujenzi wa majengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma kampasi ya Njombe, ambapo mkataba wa ujenzi huu ulisainiwa tarehe 12 mwezi wa 5 2025 na muda wa ujenzi ni miezi 12 na kipindi cha uangalizi cha miezi 12 pia, ambapo kimkataba mkandarasi anatakiwa kumaliza mradi huu tarehe 26 mwezi wa 5. Kama tulivyozunguka tuliweza kuona progress ya majengo ambayo yanajengwa, ambayo jumla yake ni majengo 6 kwa ujumla, yakiwa kwenye progress tofauti tofauti, lakini anacheza kwenye asilimia 55 mpaka 60. Ukiangalia time wise mkandarasi upo nyuma, lakini leo hii tutakuwa na kikao kingine cha kuweza kuwekeana commitment za kuweza kumaliza huu mradi ndani ya muda. Kwenye hilo eneo la commitment, kwa sababu chuo kimetuamini kama ulivyoweza kutueleza na ndivyo ilivyo, na sisi kwa upande wetu kama consultant tuna mkataba wa huu mradi, na ndio maana sitaja hizo tarehe. Umetaja tarehe 30 mwezi wa 5, lakini anatakiwa kumaliza tarehe 26 mwezi wa 5, sio tarehe 30. Hiyo tarehe 30 labda kama atapewa extension. Na ukiangalia masharti ya dona wa mradi huu hakuna hizo extension, na kama alivyoongea VC mwanzoni hapa ni kwamba huu mradi hautakuwa na hizo extension, na masharti ya dona ni kwamba kama hatutamaliza mradi katika huo muda, hizi hela hazitakupatikana. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi ni kumsimamia mkandarasi kwa ukaribu zaidi katika kipindi hiki ambacho kimebaki. Na katika utafiti wetu tumegundua kwamba mkandarasi hana tatizo la kifedha, tatizo lake lipo kwenye coordination na timu yake. Na sisi hapa site tuna watu wetu ambao wako full time. Upande wa consultant kuna resident engineer ambaye yuko full time kusimamia, kucoordinate vitu mbalimbali hapa site, lakini upande wa client tuna clerk of work. Kwa hiyo kwenye kikao chetu cha kwanza tutakwenda kwa jengo moja moja, alafu tuwe na ile schedule of works kwa muda ambao umebaki, na tutadedicate sasa kazi zipi zinafanyika lini, kujifitisha katika ule muda ambao upo, na tuta break down zile hizo huo muda katika kila siku, kazi zipi lazima zifanyike na ziishe, ili tuweze kumeet target hiyo ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo katika hiko kikao tutaweza kusainishana hivyo vitu vyote katika jengo. Kandarasi ukiangalia time wise sasa hivi anatakiwa awe na progress ya asilimia 80 overall, asilimia 80, na yeye overall sasa hivi yuko kwenye asilimia 55. Kwa utakuta hapo kuna kama asilimia 25 hivi ndio ame slip. Kwa maana yake hizo schedule ambazo tutazitengeneza ni kama recovery plans. Na kwa sababu yeye mwenyewe amejipanga kwenye kila jengo kuna msimamizi separate. Kwa maana yake vyote vinaweza vikaenda kwa pamoja. Na ukiangalia kuna baadhi ya majengo hapo tayari yupo kwenye hatua ya finishing. Kwa wale ambao walikuwa wanafanya kwenye yale majengo kwenye kazi zile zingine wanaweza wakarudi kuweka nguvu katika yale mengine ambayo bado yapo kwenye hatua za structure na plaster na nini. Kama jengo hili tulilopo hapa manake plaster imekamilika. Kwa hiyo mafundi hawa wanaweza wakahamia kwenye hayo maeneo